Karibu kwa Shamba Shape Up.
Tumesafiri kote ndani ya Afrika Mashariki kutafuta wakulima wenye juhudi na bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati huo huo tukiwapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao yazalishe zaidi hata kukiwa na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Tunataka kuwasaidia wapate mavuno bora na kuongeza kipato chao.
Tutakutana na jamii na kuingia kwenye majiko yao ili kuchunguza namna ya kupika kwa njia ya usafi, haraka, nafuu. Wakati huo huo tukiongeza virutubisho lishe kwa familia.
Tutaona jinsi gani wakulima kutoka ukanda huu wanavyoweza kunufaika na ushauri wa wataalamu wetu.
Wakati huo huo tunajifunza kutoka kwa kila mmoja wetu kwa njia mbalimbali.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki kwenye uzoefu wa wakulima wakati wanapoboresha mashamba yao.
Kwenye Shamba Shape Up Safari.
Karibu.
Hey, Shamba Shape Up.
Leo tunamtembelea mkulima shupavu sana.
Alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya sukari.
Na sio maajabu kwa sababu sehemu hii wanakuza miwa kwa wingi.
Kinachostaajabisha ni kile alichokifanya baadaye.
Aliacha kazi yake kwenye faktoria na kuwa mkulima.
Sasa leo tunataka kujua yuendelea vipi,
Au maisha ni matamu kwenye shamba?
ama ni mazuri kula alikokuwa akifanya kwenye kampuni ya sukari.
Karo, twende.
Twende kazi.
Leo tunatembelea shamba la ekari 6 ndani ya Isongo, Kakamega.
Linaendeshwa na James na Nancy Titiya.
James alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha sukari cha Mumias, mwajiri mkubwa eneo hili. Lakini akiwa na umri wa miaka 55, aliamua kustaafu mapema ili kumakinika na kilimo.
Anasema hajawahi kujutia uamuzi wake na anapata pesa zaidi sasa kuliko alivyokuwa kwenye kiwanda cha sukari.
Wakati nilipokuwa nimeajiriwa, nilikuwa kama engine. Ukiweka ufunguo, kazi inaanza. Ukitoa ufunguo, kazi inasimamisha. Nafurahia ukulima kwa sababu wewe mwenyewe ndio ufunguo. Unapanga ratiba vile kazi yako inatakana ifanyike. Nafanya ukulima wa kuleta chakula kwa boma na ukulima wa kuleta kitu kwa mfuko.
Mwanaume anayependa kuwa bosi kivyake. Karo.
Napenda hiyo Tony.
James, mzuri sana.
Hey, habari gani? Hey, karibu sana wageni. Ni nyinyi.
Sasa hapa naona unatayarisha mahindi. Tumekuja wakati mzuri wa kula ubusuma.
Mmekuja wakati mzuri.
Sawa sawa.
Sisi wakati wa kula tuko tayari.
Tuzungumzie kuhusu ng'ombe. Maziwa unapata kipato ambacho kinatoshana vipi?
Ile inaenda dairy ni lita 8 hivi.
Na ng'ombe moja akakupatia kama lita 20.
Hey! Hai.
Lakini sasa tunaenda kukita hema letu ili tuanze kazi, tuhakikisha kwamba wewe uko shaped up. Sawa sawa.
Leo.
Saa hizi.
Saa hii, saa hii.
Saa hii.
Tuonana baadaye.
Okay,
Sawa.
Tunaona baadaye.
asante.
Haya,
Sawa sawa.
Asante sana.
kwa heri.
Haya, tutaonana.
Haya, baadaye.
Nawangojea.
James ameniambia ananunua fundo ama beli ya hei au majani makavu kualisha ng'ombe wake. Anaweza kuokoa kiasi fulani cha pesa kama ataboresha uzalishaji wake wa malisho. Ndio maana nimemwalika Ruth Odhiambo kutoka International Center of Tropical Agriculture CIAT kushauri jinsi gani.
Kuwa nakagua kuangalia yale chakula ambayo ng'ombe alikuwa yakikula pale ndani. Ila siwezi jua ni hay ya nyasi aina gani.
Mi nilinunua tu hii si kupanda.
Ulinunua pesa ngapi?
Nilinunua gunia imesiagwa hivi, gunia ni shilingi 600.
600. Kwa hivyo nimeona uko na ng'ombe 4 kule ndani. Kwa hivyo kila siku unatumia pesa ngapi?
Shilingi 1200.
1200.
Pesa nyingi hiyo. Sasa unaweza muokolea mkulima wetu pesa hizo kwa kumshauri kivipi?
Kuna aina zingine pia za nyasi ambazo hauna. Kuna aina nyingine ambayo tunaita panicum.
Panicum ni nyasi nzuri sana. Ina protini zaidi kuliko nepia. Nepia iko na kiwango cha protini cha asilimia 8 hadi 10, lakini Panicum inafikia asilimia 14. Panicum inastahimili sana kiangazi. Kama James angekuwa amepanda Panicum, ingekuwa bado shambani na angenunua nyasi yeyote na angeokoa pesa alizotumia. Panicum inakuwa haraka. Baada ya wiki 8 iko tayari kuvunwa, na wakati wa mvua utavuna baada ya wiki ya 4 na ya 6. Ni bora wakati nyasi ni nyingi kuvuna nyingine na kutengeneza hay ama silage, alafu itumie wakati wa kiangazi.
Utakuwa na chakula cha ng'ombe mwaka mzima. Na kupanda panicum, mkulima ataanzia wapi?
Huwa tunashauri wakulima watengeneze nursery. Ukitengeneza nursery inakuwa rahisi sana kufanya kazi kama kupalilia, kumwaga maji.
Itachukua muda gani kuchipuka alafu ndio nifanye transplanting?
Kwa nursery itakaa kwa muda wa mwezi mmoja. Ya, nimekagua shamba, nimeona tuko na pahali hapa penye tunaweza enda tukakuonyeshe penye tutapanda hayo.
Haya basi, tuende tutengeneze nursery. Sawa sawa.
Yeah.
Haya, twende.
Haya, twende.
Asante.
Twende moja kwa moja kwenye hili. Kwanza tunahitaji kupima kitalu. Kinapaswa kuwa upana wa mita 1 na urefu upendao. Ni vizuri kuinua kitalu ili uweze kuhudumia zao lako kiurahisi. Chukua kamba na vibano uibane kwenye ardhi. Achia kamba urefu wa kitalu. Hakikisha imenyooka urefu wa shamba na ibane kwenye upande mwingine. Kutumia kamba kama mwongozo, weka alama ya mstari ulionyooka kwenye pande zote za kitalu. Utahitaji takriban kilo 3 za mbolea ya samadi kwa kila mita ya kitalu. Sasa ni muda wa kutengeneza mitaro. Acha nafasi ya mistari sentimita 10 kiumbali na tengeneza mitaro kuzunguka upana wa kitalu. Fanya hivi kuzunguka kitalu chote. Kwa sababu mbegu za panicum ni ndogo sana, ni vema kuchanganya na udongo wa juu. Hivyo ni rahisi kuzipanda. Zinyunyize juu ya mtaro. Funika taratibu kwa udongo mwepesi. Mwishoni, tandaza majani makavu shamba kote. Hii itasaidia kulinda mbegu kutokana na jua na kuweka unyevu kwenye udongo. Ni bora kumwagilia maji wakati wa jioni, wakati kumepoa. Maji ambayo atamwagilia kwa nursery hii ni kiwango gani?
Utamwagilia tu maji ile kiwango ambayo imetosha, lakini si ile ambayo inazidi udongo hadi inamwagika. Yasiwe mengi zaidi ya kutiririka. Utakuwa unaangalia kama kuna kwekwe, ukiwa ukiangalia uking'oa. Kisha tena kifika kama baada ya muda wa wiki 3 utaanza kupunguza haya matawi na kupunguza yale maji ambayo unamwaga ili yaanze kuzoea na hii mazingira, kwa sababu baada ya mwezi mmoja utaitoa hapa uipeleke kwa ile shamba yako ambayo umetayarisha kupanda.
Haya, la mwisho nalo.
Nimekuja na hili bango kuletea mkulima, ili naonyesha ile aina ya mbegu ambayo umepanda na ile tarehe ambayo ulipanda.
Kitu kimoja cha mwisho kabla ya kusema hiki kitalu kimekamilika. Ruth alimwelekeza Karis jinsi ya kujenga kivuli au mfuniko kwa ajili ya kitalu cha James. Hii itasaidia kulinda mbegu kutokana na hali ya hewa kali zinapochipuka. Nani kama Karis? Kazi kwisha. Sasa kwa vile zulia wa juu uko mahali pake, tunaweza kuondoa zulia ya majani kutoka chini. Kama James atahudumia vema nyasi zake za panicum, zinaweza kumhudumia mpaka miaka 10. Mbali na mazao ya malisho, James anataka kupanda mahindi. Hivyo nimemwomba Levi Murumba kutoka Fadhili Africa kuja na kufanya kipimo cha udongo. Hii itasaidia kwa vyote, kupanda nyasi ya malisho na mahindi. Levi anatumia kifaa cha mkono cha AgroCares ambacho kinaweza kutoa matokeo ya udongo chini ya saa 1 tangu kufika shambani. Bwana Levi, karibu.
Yes, asanti.
Ashapima udongo. Haya basi tupatie hatua nyingine.
Sasa nimekutumia kwa simu matokeo.
Matokeo. Ona hayakukaa sana.
Hizi vitu ni kwa nini sijapima? Naambiwa lazima uende kari, sijui umalize miezi kadhaa
Kulikuwa nafikiri itachukua muda mrefu.
wakuletee matokeo.
Leo unatokea hapa kwa hapa.
Sasa
Kipimo cha udongo kimetuonesha James anahitaji kuongeza mbolea ya asili yenye kiwango bora kwenye udongo wake.
Kitu ambayo nitasisitiza ni kwamba utaweka ile mbolea kiasili,
Na hiyo si kitu ambacho atanunua kwa duka.
si ni kitu ambayo utaunda kwa boma lako.
Nimemwomba Daktari Caroline Kundu, hapa leo anawakilisha Eco Business Fund, kutupa ushauri. James tayari ameshapokea mbolea yake ya kiasili alichonunua kwa wenyeji, lakini mwonekano wa sura ya Carol, sidhani kama amevutiwa. Hebu tujue nini kinafanya mbolea ya kiasili kiwe kizuri.
Uchezi na kazi.
Nimefika hapa nikakuta kuna mbolea hapa, ndio najaribu kuangalia.
Naam.
Kuna ya upande huu iko na clumps kubwa kubwa. Sijui Bwana James ulitoa wapi mbolea hii?
Aha.
Hii mbolea huwa nanunua kwa wenzangu, wakulima wenzangu.
Sasa Karo, kuna uwezekano kwamba hii ya nundu kubwa kubwa ilinyeshewa, hawakuigeuza ikawa na nundu kubwa kubwa hivi. Labda atatuelezea imekaa hapa muda gani?
Nimeileta ni karibu siku 5 hivi.
Siku 5 hivi. Unaona sasa hayo ni makosa umefanya, kwa sababu ikikaa kwa jua hivi kuna madini ambayo yanapotea, na unajua ni mbolea inafaa isaidie mimea yako.
Ah.
Lakini tena amesema amenunua. Nadhani kuna uwezekano aweze kujitengenezea mbolea kama hii hapa kwake shambani, akose kununua.
Ah. Inawezekana.
Inawezekana Karo, inawezekana.
He. Kama inawezekana, hiyo inaweza kuwa jambo zuri sana kwa sababu James, najua umetumia pesa kununua hii mbolea.
Nimetumia pesa mingi.
Ehe, hii mahali ya kuweka hii compost. Tunaiweka mahali popote ama?
Si mahali popote Karo, lazima tukague mahali ambapo panafaa. Jinsi nilisema, lazima iwekwe mahali ambapo kuna kivuli, kwa sababu kuna madini tutapoteza wakati tunaweka kwa jua.
Naam. Kuna maana gani ya kuwa na hii compost kwenye shamba yako?
Si ghali, kwa sababu ni material tu ambayo uko nayo kwa boma hapo, utaiweka alafu utapata mbolea yako. Pili, unaona mbolea hii iko na uzito, so wakati unaongeza kwa mchanga, structure ya mchanga inaboresha. So ukiongeza hii compost itawezesha mchanga kuwa na maji mengi kwa muda mrefu.
Kweli.
Aha.
Naona ni kama hapa pamekupendeza, tambarare.
Naona hapa ni pazuri, pako tambarare, pia kuna kivuli, kwa hivyo patakuwa ni mahali pazuri sana kutengeneza compost.
Kivuli. Aha.
Tena naona ni karibu na mahali ambapo ng'ombe wake wako, kwa hivyo itakuwa rahisi kuleta uchafu kutoka pale kwa nyumba ya ng'ombe na kuweka hapa.
Naam. Aha.
Aha.
Karis, tunataka tuchimbe compost yetu
Na hapa tutapima na tunatengeneza vyumba vitatu, kingine mita 2, kingine mita 2. So vikiwa vitatu itakuwa ni mita 6.
6.
Alafu upana mita 1.5 kwenda juu mita 1.5.
Kama kawaida Shamba Shape Up tuko tayari. Aya, sawa, tutamwacha Karis aendelee na kazi.
Asante.
Aha. Sawa. Mbao hizi hapa na tuko tayari kuanza. Karis anajenga akitengeza samadi yenye sehemu tatu. Sababu ya kufanya hivi ni kwamba inachukua miezi 3 mpaka 4 kuzalisha mbolea asili au mboji. Hivyo basi, kuwa na sehemu tatu, muda wote kutakuwa na mbolea tayari kwa ajili ya kutumika mwaka mzima. Ni muhimu kitengeza mbolea kiasili kiwe na paa. Hii inaepusha jua la moja kwa moja. Mwangaza wa jua unaua vijemelea vinavyosaidia kutengeneza mbolea ya kiasili. Kutengeneza mbolea ya mboji, jaza sehemu kwa majani makavu na mabaki mengine ya shamba. Ongeza rojorojo wa samadi, mkojo na kinyesi kutoka kwa ng'ombe wako au mifugo mingine. Unaweza kuongeza majivu kutoka kwenye moto wa jikoni na vitu vya kikaboni kama vile mabaki ya jikoni. Usiweke chuma chochote, plastiki au kioo, kwani hivi havichambuki. Karis anatengeneza kitengeneza mbolea ya kiasili inayohitaji hewa, anaerobic composter. Aina hii ya kitengeneza mbolea ya kiasili inahitaji kugeuzwa kila wiki. Pia ni vizuri kuongeza maji unapofanya hivi. Hii inafanya mchanganyiko kuoza vyema na kuwa na virutubisho vingi. Baada ya mwezi mmoja, usiongeze tena vitu vikavu katika rundo la kwanza. Endelea kugeuza na kuongeza maji, na mboji au mbolea yako ya asili itakuwa tayari ndani ya miezi 3. Ukiwa na majazi mengine makavu zaidi, weka kwenye sehemu ya pili na fuata hatua hizo hizo. Ni muhimu kuacha kuongeza vitu vikavu baada ya mwezi mmoja ili usitatize hatua ya kuoza. Kumbuka, kutengeneza mboji au mbolea asili, changanya mabaki ya shambani, mkojo na samadi kutoka kwa ng'ombe. Ongeza vitu vya kikaboni kama vile mabaki ya jikoni. Majivu kutoka kwenye jiko ni mazuri pia. Geuza kila wiki ukiongeza maji kidogo kidogo, na ndani ya miezi 3 mbolea iko tayari kwa matumizi. Kwa kawaida, ekari moja ya shamba inahitaji takriban tani 2 za mbolea hii asili. Angalia kipimo cha udongo wako kujua unahitaji kiasi gani.
Na kuna mengine mengi.
Baada ya mapumziko.
Karibu tena.
Kwenye Shamba Shape Up.
Tupo Kakamega.
Na tunamtembelea mkulima James Titiya.
Awali, James alituambia anapanga kupanda mahindi. Hivyo natafuta mtaalamu maalum kusaidia. Tushafanya kipimo cha udongo na kuanza mfumo wa kutengeneza wa mbolea asili. Sasa tupo tayari kuanza maandalizi ya shamba. Na yule pale na ameleta tingatinga pia kama tulivyoagiza. Mambo shwari kabisa. Kutana na Simon Mwinzi. Leo anawakilisha mpango wa chakula duniani chini ya Farm to Market Alliance. Ataenda kuongelea kuhusu kilimo hifadhi, ambapo kanuni tatu kuu ni: kwanza, kubadili mazao; pili, kuacha mabaki ya mazao ili kufunika na kulinda udongo; na tatu, mada itakayojadiliwa leo, ulimaji kidogo. Tukisafiri kuelekea shambani kwa James, tunapita kwenye shamba ambapo mkulima ametumia ulimaji kawaida ama sana, yani disc plow. Shamba linaachwa wazi na bila ulinzi. Vizuri, tumefika shambani kwa James. Simon anaenda kutuonyesha njia ya kuandaa shamba ambayo haiharibu udongo, ni haraka na nafuu kuliko kutumia kisahani au plow, na inasaidia kuzuia mabadiliko ya tabia nchi. Inaitwa ulimaji kidogo. Leo tunaenda kutumia kichimbi cha Dume Ripa.
Kanuni kuu ambayo mkulima wetu James hajazingatia ni kule kupunguza kuusumbua udongo kwa shamba lake. Inamaanisha kwamba jinsi tulivyoona kwa shamba tukiingia, ametumia lile jembe la disc plow ambalo linalima sehemu yote ya shamba lake.
Hebu nimuulize Bwana James, wakati unapolima shamba lako unalima namna gani?
Nalima na trakta ile ya kawaida ambayo hulima kila kitu.
Unasafisha shamba kabisa.
Yeah.
Si vizuri hivyo.
Hilo ni jambo ambalo wakulima wengi wanafanya na hawajui kwamba halina manufaa na pia ni la gharama ya juu ya bure. Unajua, kwa kilimo cha kawaida ambapo tunausumbua udongo wote kwa shamba, huu udongo huachwa katika hali ya kubebwa na upepo ama na maji ya mvua. Lakini kwa ukulima kama huu wa kilimo hifadhi, hapa tunasumbua udongo 15% peke yake. Kwa hivyo udongo mwingi hubaki umeshikamana. Kwa hivyo maji hata yakija na kwa nguvu hayana ule uwezo ya kufanya mmomonyoko kwa lile shamba. Badala ya kuleta disc plow, nimeleta huu mtambo wa ripa.
Hebu tuelezee sehemu kwa sehemu zinamaanisha nini na zinafanya kazi gani?
Jembe lote limebebwa na hii sehemu ambayo tunaita frame. Hapa tuna hivi visu viwili. Hivi visu hutumika kukatakata yale mabaki ya mmea uliovunwa msimu uliopita, kulingana na kanuni ya pili ya kilimo hifadhi ambayo ni kuacha mabaki shambani.
Ile ya kuacha mabaki ya shamba
Ili hayo mabaki yasije yakavurutwa na jembe, hiki kisu husaidia kuyakatakata vipande vidogo vidogo visibebwe na kuzuia hili jembe kufanya kazi.
vipande vidogo vidogo. Hili ndio jembe sasa,
Hili ndio jembe ambalo linafanya kazi ya ukulima pale.
linaingia ndani,
Linaingia ndani mpaka kina cha futi 1 hata zaidi.
linapasua ile sehemu ngumu.
Bas, unajua kilimo cha kawaida hiki cha disc plow hupelekea udongo kupata ugumu pale chini, na hiyo sehemu huzuia maji ya mvua kupenya pale na mizizi pia haiwezi enea vizuri kwa udongo.
Bwana James, wakati unapolima shamba lako ushawahi kukutana na hiyo safu ngumu au hard pan?
Yeah, nishawahi kutana nayo.
Alafu ukikutana na safu ngumu unafanya nini?
Saa zingine hata jembe inajikunja.
Lakini ukiwa na hiki kifaa kinapasua hadi futi ngapi umetuambia?
Futi 1 hata zaidi. Kinavunja hiyo safu, na hiyo safu ikivunjika, sasa maji ya mvua hata kama mvua ni kidogo yanaweza penya kwa udongo na yakaweza kulea mmea wako kwa muda mrefu zaidi. Tunahifadhi maji kwenye benki pale chini.
Huo mtaro ndio benki sasa.
Ukame ukiingia, mmea wako bado unaendelea kukua sababu maji yamevunwa na yameingia pale kwa mtaro.
Maji bado yako pale. Uzuri pia wa Dume Ripa, unaweza ongeza ama kupunguza mishororo au mistari yako ya kupanda kulingana na mmea unaoupanda. Unajua mimi naweza shinda nikicheza na hiki kifaa kila siku mzima.
Lakini nitakusimamisha sababu hatujakuja kucheza hapa. Hii sehemu nayo kwa kimombo inaitwa crumbler. Wakati haya majembe yanaingia kwenye udongo na yanapovunja ile safu ngumu, hiyo safu inaweza ikatoka kama mawe makubwa makubwa. Sasa hii sehemu inavunja vunja huo udongo na kuufanya uwe laini.
Sasa hii ni nyundo.
Ni kama nyundo tuseme.
Niko na swali.
Uliza.
We je, unalima hapo kando kando, katikati hatulimi. Nitapalilia vipi shamba langu?
Mbinu ambazo tunapendekeza kwa kilimo hifadhi ni zile ambazo hazipelekei kuusumbua udongo tena. Ya kwanza ni kule kupalilia juu juu. Nikupe mfano mzuri jinsi ambavyo unajinyoa ndevu asubuhi. Hivyo tu ndio unachukua jembe lako na kulivurutia juu juu bila kuugonga udongo sana. Mbinu ingine ambayo itakusaidia kupalilia sehemu kubwa ya shamba ni kutumia madawa ya kuangamiza kwekwe.
Sawa sawa. Shamba hili la Bwana James kwa kulilima ukitumia ripa itachukua muda gani?
Kulima shamba ambalo ni robo eka kama hili ni kazi ya dakika 20 ikienda zaidi.
Na ekari moja?
Ekari moja ni kazi ya dakika 30 kwenda dakika 45.
Na trakta inakulimia na dakika ngapi kama hapa?
Eka moja ni karibu 1.5 hours.
Si muda mrefu sana.
Saa moja na nusu.
Sawa sawa, inaonekana hapo mkulima anapunguza gharama.
Anaokoa gharama. Nakumbuka kwamba wakati tunamaliza shamba lake litakuwa tayari kuwekwa mbegu na mbolea.
Haya basi.
Naam.
Hii inavutia sana. Kutumia kichimbi ni njia sahihi ya kuandaa shamba, inaacha maji kwenye udongo na kupunguza mmomonyoko. Inasaidia kuzuia kukolea kwa kwekwe na kulinda vijidudu vyenye faida kwenye udongo. Hivyo atapata mavuno mengi. Na sasa mkulima akitumia zile mbinu ambazo zinafaa za ukulima, alafu pia atumie hii mashini, matokeo yake yatakuwa namna gani?
Matokeo yake huwa bora, Tony.
Kwa ekari moja tuseme.
Kwa ekari moja tumeona wakulima wanapata mara mbili zaidi ya vile huwa wanapata kwa kawaida.
Kwa hivyo ni matokeo mazuri.
Ni matokeo mazuri ya.
Na hayo yote ni kwa sababu ya kilimo hifadhi.
Habari zenu. Kuna habari za kupotosha kuhusu chanjo dhidi ya COVID-19.
Lakini ni muhimu sana wewe upigwe chanjo haraka iwezekanavyo. Tuliwauliza baadhi ya Wakenya hisia zao kuhusu kupigwa chanjo hii.
Hatujaweza kufanya kazi, kusafiri wala kuhudhuria masherehe. Ili kuweza kufanya hivyo tena, lazima sote tupate chanjo ya COVID-19.
Tumesikia hadithi nyingi jinsi chanjo hii haikufai, lakini si ukweli.
Kwa sababu ya COVID-19, hatujaweza kujumuika na marafiki na familia zetu. Hatutaki ukufe. Wakati wako ukifika, nenda upate chanjo.
Ni vizuri pia kusikiza ukweli na utafiti ambao umefanywa na madaktari na pia wanasayansi wahusika dunia mzima.
Watu wanakufa na tuna uwezo wa kufanya kitu kuihusu. Tunaweza kuisimamisha. Hatutaki wewe ugonjeke. Hatutaki familia yako na marafiki zako wawe wagonjwa.
Hatutaki ufe. Nenda pata chanjo.
Hivyo mahindi yetu yapo tayari kwa ajili ya kupanda. Lakini je, itakuwaje kukitokea janga na mvua kukosekana? Joseph Shege ni mtaalamu wa bima na amekuja na habari njema kuhusu aina ya bima ya gharama nafuu ambayo ni mzuri kwa wakulima wadogo wadogo kama James. Hebu tujue kuhusu hili. Kitu kifanyika hii mahindi yako utahisi vipi?
Vibaya sana.
Utahisi vibaya kwa nini?
Si nitakuwa nimeweka hapo karibu mali yangu yote. Hiyo vitu yote ikiharibika ni hasara kubwa.
Ni hasara kubwa. Jina kubwa hapo ni hasara.
Hasara. Wakati mwingine unaweza kuwa umepanga vizuri na unazingatia kanuni bora za ukulima, lakini pia kunakuwa na majanga kama siku hizi tumeanza kuona kubadilika kwa hali ya anga. Kunakuwa na mvua inakuja ikiwa mingi na inaharibu mmea yako, ama mvua inakuja ikiwa kidogo. Hiyo ndio tunaita kwa kimombo drought ama kiangazi. Na kama ulikuwa umeweka pesa mingi hapa ukulima, unaona yote imepotea. Kwa hivyo ni vizuri kuweka mpango wa bima kwa ukulima wako. Leo ningetaka tuongelee hii bima ingine tunaita Rainfall Index Insurance. Hii inaangalia kiwango ya mvua ambayo mmea wako unaweza kupata kutoka wakati wa kupanda mpaka kuvuna. Huwa tunatumia satellite. Satellite huwa inatusaidia kupima ni mvua kiasi gani ambao huu mmea wako unapata kutoka wakati wa kupanda mpaka kuvuna. Na hili aina ya bima inakusaidia kwa kukinga kutokana na mvua mingi na kiangazi. Tumewezesha wakulima kupata bima kupitia kwa simu yao. Lakini jambo la muhimu kuelewa ni kwamba uendange kuchukua bima Wakati umeona mmea wako umeanza kuathirika. Unaweka mpango wa bima wakati unapanga kupanda. Vile tu unachukua kalamu, unaandika nahitaji mbolea kiasi hiki, nahitaji mbegu kiasi hiki, unafaa kuweka nini? Bima hapo kwa huo mpango. Kwa hivyo tutatumia simu yetu ndio tuweze kuelezea.
Ni kiasi gani cha pesa ambacho natakana nilipe kwa robo kama hii?
Kuna aina mbili kama mkulima, ile ambayo unaweza amua, naweza kukata bima ndio niweze kukinga ile pesa naweka kwa ukulima. Kwa kimombo huwa tunaita cost of production ama investment. Ni pesa kiasi gani? Na hii ni ile pesa unatumia kununua mbegu, kununua fertilizer, kulipa wafanyikazi hapa. Ya kwanza ni hiyo, ile pesa unaweka hapo. Ya pili inaweza kuwa unataka kukinga ile mapato unatarajia kupata baada ya msimu. Kwa mfano kama ni eka moja unatarajia kuvuna gunia 20, gunia moja utakuwa unauza 3,000 kwa mfano. Kwa hivyo unatarajia 60,000. Hiyo ni pesa ambayo unaweza kata, lakini utaelewa ya kwamba tutaweka premium rate ama asilimia 10. Hiyo itakuwa ni 6,000. Ama hiyo ingine ni ile pesa ambayo unaweka kwa ukulima yenye nilikuwa nimekuelezea. Kama kwa mfano hii eka moja unataka kutumia pesa kiasi gani? Tuseme ni kama 20,000. Sasa utalipa 2,000. Na hiyo inamaanisha baada ya msimu tukikuja tuangalie tuone kulikuwa na upungufu wa mvua na mmea wako uliweza kuharibiwa na kiangazi kwa kiwango tuseme asilimia 50. Tutakulipa asilimia 50 ya hiyo 20,000. Kwa hivyo itakuwa 10,000 baada ya msimu. Kunaweza kuwa hata umepanda na hakuna mvua hata kidogo, hata tone moja. Tukiangalia satellite inatuambia kukuwa na mvua. Ile pesa ambayo unaweza pata itakuwa hiyo 20,000. Unaelewana? Lakini ile kiwango kidogo sana unaweza lipia ni 50. 50 sasa inakupatia kinga ya ile pesa unaweka ya kununua mbegu 500. Unaelewana? Hiyo ndio ile kidogo sana unaweza katia bima.
Na Joseph anapendekeza uchukuaji wa bima. Haina usumbufu wa kutafuta eti kwenda mjini. Unaweza kununua kutumia simu yako ya rununu moja kwa moja shambani kwako, na inagharimu kiasi kidogo, hata shilingi 50 tu.
Sasa mi naona ni kama Joseph tuko tayari utuoneshe jinsi ambavyo tuweza kuchukua bima tukitumia hii simu.
Haya Bwana James, ukiangalia utaona utaingia kama unataka kupiga simu na uweze kuweka hiyo code ya USSD ya *800, alafu itakupeleka hapa ambapo ukiangalia kuna menu. Hii tunaita bima pima. Ndio vile unaweza pata bima kwa kiwango ambayo ni kidogo na ya mkulima mdogo. Kwa hivyo utabonyeza namba ya pili. Kwa hii ambao hatuna agent utaweza kubonyeza namba 1. So ukiweka namba 1 itakuja hapa ikuulize ni mmea gani ambao huu unataka kukatia bima. Ukiangalia hapa ile kiwango kidogo nilikuwa nimekuambia unaweza katia kidogo sana ya 50. Lakini juu nimeangalia shamba yako naona ile pesa unataka kukatia bima ni mingi, utabonyeza hapo hiyo ambao unataka kulipa pesa ambao ni zaidi ya 500. Alafu itakupeleka hapa ikwambie uweze kuweka ile pesa unataka. Umeweka 1,000. Alafu hapa itakuuliza unapanga kupanda mwezi gani. Alafu itakupeleka hapa, kwa mfano unataka kupanda wiki ya 3. Utaweka hapo nambari 3. Alafu itakuuliza unataka kulipa sasa ama unataka kulipa wakati mwingine. Utabonyeza kando, najua unataka kulipa, wewe ni tajiri, si ndio? Utalipa saa hii. Kwa hivyo na uhakikisha kwamba uko na hiyo pesa kwa simu yako, na itakupeleka sasa kwa M-Pesa ndio uweze kulipa hiyo bima. Sasa hapo ndio utakuja uweke nambari yako ya siri. Ndio sasa utapata message ama ujumbe ikikwambia kwamba tumepata pesa yako.
Kwa hivyo sasa ako na bima.
Kuanzia leo ako na bima.
Nahisi vizuri.
Umefurahia?
Nimefurahia sana. Asante.
Sio ni jambo zuri kabisa.
Jambo zuri sana. Asante. Tangu Shamba Shape Up waingia kwa hili boma, nimejifunza maneno mengi sana kutoka kwa wataalamu, kujifunza jinsi vitu inatakana ifanywe.